No, Ukristo ni maisha. Ukristo ni kila tendo jema afanyalo mwanadamu. Usilopenda kutendea usimtendee na mwingine, kwamba iweni na huruma kama Baba alivyo na huruma. Huo ndio Ukristo. Ukristo sio kushikilia dini. Ukristo sio utaratibu wa madhehebu. Ukristo sio utaratibu wa dini yoyote. Usilopenda kutendewa usimtendee na mwingine. Huyo ndiye Yesu, kwamba iweni na huruma kama Baba alivyo na huruma. Lakini mpaka leo nawaambia ukweli, madhehebu yote kwa asilimia kubwa mengi sana hawana huruma ya jinsi ya Mungu ndani yao. Wako tayari kumwaga damu isiyo na hatia kwa kusudi la kuchunga vyao walivyo navyo. Lakini nawaambia kwa asilimia zote vyeo ni vya hapa duniani, mbinguni hautakuwa na kiti chochote. Ni kweli hapa una kiti, lakini mbinguni hauna kiti yoyote. Kuna kiti kimoja tu cha enzi ambacho ni cha Mungu. Kwa hiyo mbinguni hauna kiti chochote huko mbinguni. Kwa hiyo pambana hapa duniani, lakini kama ulivyotenda ndivyo utakavyotenda. Obadia 1.
Kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Mhukumu wa haki ukaribu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha, Maranatha, Maranatha.
Haleluya, watu wa Mungu, neema na amani ziwe kwenu popote mlipo. Ninaamini mpo salama na neema ya Yesu inanyi popote mlipo. Ninamshukuru Mungu kwa neema hii, nafasi hii ambayo amenineemia kuwa mbele zenu jioni ama usiku wa leo. Nataka niweze kuongea na watu wa Mungu kwa somo ambalo inasema kwamba uadui wa madhehebu, uadui wa madhehebu ama uadui wa dini, uadui wa madhehebu, uadui wa madhehebu. Leo kumekuwa na uadui kati ya madhehebu fulani. Nataka nikaongea ukweli wa Mungu aliye hai. Mimi si mwanadini ama si mwanadhehebu. Mimi sishikilii dhehebu ama sishikilii dini. Nashikilia iliyo kweli ya Mungu. Nashikilia lililo jema. Yesu wako wazi kwamba ambalo haupendi kutendewa usimtendee na mwingine. Hilo ndilo ambalo nashikilia. Sasa leo kumekuwa watu ambao wameshikilia madhehebu kuliko kushikilia ubinadamu. Leo kuna watu wameshikilia udhehebu ama udini kuliko kushikilia wanadamu. Ndio maana leo kuna watu ambao wako tayari kuua ili tu kutetea dhehebu lao ama dini yao. Bwana tuhurumie sana. Leo kuna watu ambao wameshikilia dini ama dhehebu na hadi nafika mahala wako tayari kumuua mtu awaye yote ili tu kutetea kitu kiitwacho dhehebu. Kwa asilimia kubwa wanaoshikilia dhehebu ama dini, kwa asilimia kubwa wako tayari kufanya lolote ili tu wakae kwenye vyeo. Bwana asifiwe sana. Wako tayari kufanya kosa ama dhambi ya aina yoyote kwa kusudi la kutetea kiti walichonacho. Wako tayari kuleta maafa yoyote, dhuruba yoyote kwa kusudi moja tu, kutetea kiti chao. Huo ndio udhehebu na udini. Wanadini hawajali wataumiza mtu kiasi gani. Wanaoshikilia dhehebu hawajali wataumiza kiasi gani, lakini alimadamu wana kiti, alimadamu wamefanikisha lengo lao, Hapo kwao hakuna shida yoyote, hata kama wameacha maafa ama wameacha madhara. Mwaziwe sana. Na ndio maana kwa asilimia zote mpaka leo nawaambia ukweli, kwa asilimia zote kuna watu ambao leo nawaambia, kuna ambao hawako tayari kuongea na wengine kisa hawaingii dhehebu moja. Hakuna ubinadamu. Leo watu wanashikilia dini kuliko binadamu. Yesu hakuleta dini yoyote. Yesu hakuleta dhehebu lolote. Hakuja kutangaza dini au dhehebu lolote. Ndio maana Yesu hapo wazi kwamba nyinyi mnafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu na sio maagizo ya Mungu. Sasa Yesu ni mjuae, alikuta dini, alikuta madini yaliyopo duniani, aliyakuta. Ndio maana akina Farisayo na wengine watu walianza kumwandama Yesu ili waweze kumua, kwa sababu alianza kuvunja sheria zao ambazo walikuwa nazo. Wazi sana. Eti kula hadi washe mikono. Lakini Yesu akamwambia kwamba kile kiingiacho mtu sicho kimtiacho unajisi, bali kile kimtokacho. Kwa hivyo kula mikono michafu bila kuosha mikono sio unajisi wowote ambao utakuingia, ambao una madhara yoyote. Lakini kile kimtokacho mtu ndicho ambacho kinamtia unajisi. Sasa Yesu akaanza kupindua dini zao na vingine vyote. Kafika mahali wakamuua. Mafarisayo na Masadukayo na wengine wote na waandishi na wengine wote. Walifika mahali Yesu wakamchukia Yesu kwa sababu ya kitu kimoja tu. Ile hali ya kujiita kwamba yeye ni mkubwa kwa Ibrahimu, kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hapo tu ndipo ambako walianza chokochoko zao na vingine vyote. Wanadini wako tayari kuua yoyote ili tu kutetea kile ambacho wao wanaamini kuwa ni kweli, ingawa hata si kweli. Wana madhehebu wako tayari kuua yeyote bila kujali chochote kwa kusudi la kulinda kile walichonacho. Sasa leo kumekuwa na uhasama ama uadui kati ya madhehebu tulionayo, madhehebu ya Kibembe na madhehebu mengine yoyote yaliyoko sehemu zozote pote duniani. Kumekuwa na uhasama na migongano, kumekuwa na migogoro, kumekuwa na uadui mwingi sana. Hawa wa huyu, hawa wa huku hawasemi na hawa, hawa wengine hawasemi na hawa. No, sote ni wa mtu mmoja, sote tunamtumikia Mungu mmoja. Watu wa Mungu, unajua dini ama dhehebu hizi isiwe ni chanzo sasa la sisi kufarakana, wakati sote tunatumikia Mungu mmoja tu aliye Baba. Bwana asifiwe sana. Lakini kumekuwa uhasama, kumekuwa na migongano na migogoro kwamba hawa ndio wa huyu na hawa ndio wa huyu, hawa ndio wa timu hii na hawa ndio wa timu hii. Hapana, sote ni wa mtu mmoja, sote ni wa Yesu tu. Unajua Mungu alipomtoa Yesu hakumtoa kwa sababu ya kundi fulani la watu, no. Ya kwa maandiko ilipasa kuja ili damu imwagike kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya watu wengi. Bwana asifiwe sana. Si watu wadogo, hapana. Kwa ajili ya watu wengi, watu wote. Sasa leo kumekuwa na makundi. Dhehebu la huyu, wao ndio watu wake. Yaani leo watu wamejisahau kwamba watu si wa kwao, watu ni wa Kristo. Okay. Ninyi ni wachungaji ambao kwa asilimia zote mmewekwa na Mungu hapo ili kulinda kundi. Ndio maana Petro yuko wazi kwamba lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu, si kwa kutaka fedha ya aibu au kwa kulazimishwa na mtu yeyote. Kwa hiyo kundi si la mchungaji yeyote, kundi si la mtu aliyoyote, kundi ni la Mungu. Kundi lina mchungaji mmoja aliye Yesu mwenyewe. Huyo ndiye mchungaji mwema ambaye alitoa uhai wake kwa sababu ya kondoo zake. Huyo ndiye mchungaji mwema. Hao wengine wote ni watapeli wote hao. Kwamba hawa ndio wa huyu, hawa ndio wa huyu, hawa ni wa huyu. Hapana, sote ni wa mtu mmoja. Ninyi ni viongozi ambao mmetiwa hapo. Ninyi ni mfano vile ni kama wasimamizi ambao mmewekwa hapo ili kuongoza kundi hili katika uadilifu, katika njia zilizo bora. Lakini mpaka sasa viongozi wamekuwa na uhasama. Dhehebu la huyu hakuna dhehebu la huyu haliwezi kwenda kuingia sehemu ya mwingine. Huyu hawezi kumsaidia mwingine ambaye ana matatizo. Yaani watu wamekuwa na mioyo mibaya sana, wamekuwa na migumu, wako tayari kumwaga damu ya mtu yeyote ili tu kwamba waweze kusimamia lililo jema machoni pao wenyewe. Mwazi sana. Umejaa na uchawi. Uchawi watu wa Mungu si kule kupaa tu hewani usiku, hapana. Kila amchukiaye ndugu yake huyo ni mchawi. Yeyote anayehalifu amri ya Mungu, maana kuhalifu amri ya Mungu ni kama uchawi. Kwa hiyo na yeyote amchukiaye ndugu yake huyo ni mchawi. Mwazi sana. Kwa hiyo watu wengi madhehebuni ama kwenye madhehebu wamekuwa ni wachawi bila wenyewe kujua kwamba ni wachawi. Udhehebu umewatawala wengi kuliko roho kutawala.
Anavyojichukulia
Unasikia sana? Udhehebu umewatawala wengi kuliko Yesu kutawala ndani ya madhehebu. Lakini kweli ni kwamba kama kwenye dhehebu lako, mchungaji yeyote unanisikiliza, kama kwenye dhehebu lako kuna uhasama, ama wewe hausemi na hawa, ama wewe hausemi na huyu, ama wewe una moyo mbaya, unafanya ubaya ili kusudi urizike moyo, uweze kuridhisha moyo wako. Mimi nakwambia dhehebu lako limekufa, wewe ni mfu unayetembea. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ilifika mahali wa Korinto walianza kwamba mimi ni wa huyu na mimi ni wa huyu, na ndivyo ilivyo leo. Hawa ndio wa huyu na hawa ndio kwamba hawa ndio watu wa huyu na hawa ndio watu wa huyu. Hapana, watu wa Mungu, watu wote ni wa Mungu. Wewe tu ni wewe umetoa kuwa msimamizi wa watu wao, lakini haina maana kwamba wewe ndio kwamba wewe ndio kiongozi mkuu wa watu wao. Hapana, kiongozi mkuu ni Yesu mwenyewe. Korinto wa kwanza 1:12. 1:12 Korinto wa kwanza. Nataka kusema hivi, kila mmoja anasema chake. Mmoja husema mimi ni wa Paulo, mwingine mimi ni wa Apolo, mwingine mimi ni wa Kefa, na mwingine mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo ndiye aliyesulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Bwana asifiwe sana. Sasa leo kumekuwa na uhasama kwamba mimi ndio wa huyu, hawa ndio wa kundi hili na hawa ndio wa huyu. Hapana, watu wa Mungu, sote twaitwa kuwa ni kanisa. Hakuna mchungaji aliyefia kanisa lolote. Hakuna mchungaji ambaye alitoa damu yake ili kwamba kanisa iweze kupona. Hakuna. Sote ni wa mtu huyu mmoja, Kristo. Maandiko kwa kwamba alimtoa Yesu ili aje kununua kanisa. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wa leo wamekuwa ni wapumbavu sana, wajinga sana. Mimi ndio wa Paulo, mimi ndio wa kundi hili, mimi ndio wa Kefa, mimi ndio wa Apolo, mimi ndio wa mchungaji huyu. Hapana, watu wa Mungu, huyo mchungaji huyo haja kufia. Huyo mchungaji yeye naye anamtegemea Yesu. Kwa hiyo usiwe na ugomvi wowote wa kidini, ugomvi wa kiupumbavu kwa sababu tu mshiriki dini moja ama dhehebu moja. Hapana, sote ni wana wa mtu mmoja, hata kama tunaingia dhehebu tofauti, lakini sote ni wa mtu huyu mmoja, sote ni wa mtu mmoja, kwamba imani moja, ubatizo mmoja na vingine yote vimoja. Lakini kumekuwa na ujinga mwingi sana ambao siku hizi unaendelea kwenye madhehebu ya siku hizi kwamba nyie hamruhusiwi kwenda kuingia kule. Hapana, huo ni ushetani.
Isipokuwa utakalotaka
Huo ni ushetani. Huo ni ushetani. Mmejaa roho mbaya. Hakuna huruma ndani yenu. Alafu eti ni wa Mungu. Udini umewajaa, udhehebu umewajaa. Alafu mnaketi nyenu wa Mungu. Pumbavu kabisa. Hakuna aliye wa Mungu asiye na huruma. Kitabu cha Luka. Luka 6, Luka 6:36 pale.
Fanye utakalo.
Luka 6:36. Muwe na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Kwamba iweni na huruma kama baba alivyo na huruma. Sote ni wana wa mtu mmoja ambaye baba ndiye baba wa mbinguni. Kwa hiyo iweni na huruma kama baba alivyo na huruma, ambalo hupendi kutendea usimtendee na mwingine. Huyu ndiye Yesu sasa.
Huu ndio Ukristo. Ukristo sio dini. Ukristo sio kushikilia dhehebu. No, Ukristo ni maisha. Ukristo ni kila tendo jema afanyalo mwanadamu. Usipopenda kutendea usimtendee na mwingine, kwamba iweni na huruma kama Baba alivyo na huruma. Huo ndio Ukristo. Ukristo sio kushikilia dini. Ukristo sio utaratibu wa madhehebu. Ukristo sio utaratibu wa dini yoyote. Usilopenda kutendewa usimtendee na mwingine. Huyo ndiye Yesu, kwamba iweni na huruma kama Baba alivyo na huruma. Lakini mpaka leo nawaambia ukweli, madhehebu yote kwa asilimia kubwa mengi sana hawana huruma ya jinsi ya Mungu ndani yao. Wako tayari kumwaga damu isiyo na hatia kwa kusudi la kuchunga vyao walivyo navyo. Lakini nawaambia kwa asilimia zote, vyeo ni vya hapa duniani. Mbinguni hautakuwa na kiti chochote. Ni kweli hapa una kiti, lakini mbinguni hauna kiti yoyote. Kuna kiti kimoja tu cha enzi ambacho ni cha Mungu. Kwa hiyo mbinguni hauna kiti chochote huko mbinguni. Kwa hiyo pambana hapa duniani, lakini kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Obadia 1, kwamba kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendwa. Sasa tumekalia udini na udhehebu usio na faida yoyote. Obadia 1:15 maandiko yanasema, siku inakaribia ambapo mimi Mwenyezi Mungu nitayahukumu mataifa yote kama mlivyowatendea wengine ndivyo mtakavyotendewa. Mtalipwa kulingana na matendo yenu. Wanadini hao wanaambiwa haya, walioshikilia dhehebu kwa mikono miwili, ambao wako tayari kumuua yeyote, walioshikilia dhehebu ambao wana uadui na wengine, kama mlivyowatendea wengine ndivyo mtakavyotendwa, malipo mtalipwa kulingana na matendo yenu, kwamba mtalipwa sawasawa na matendo yenu. Nikalia udini usio na maana yote, mpo tayari kumwaga damu isiyo na hatia kwa sababu ya udini mlionao. Pumbavu kabisa, pumbavu kabisa. Kweli ni kwamba sisi ni tunawakilisha ufalme wa Mungu duniani, lakini ufalme wa Mungu hauwakilishwi kwa namna hii. Hapana, hapana kabisa. Tunakalia ushetani huu, ni ushetani huu. Yaani mtu anapambania dini, anapambania dhehebu, wako tayari kumuua yeyote ili tu kushikilia dhehebu alilonalo. Hapana, sikia maandiko haya. Luka 3:7 maandiko yanasema, basi Yohana akawa anawaambia watu wengi waliofika ili wabatizwe, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaondokeza muikimbie ghadhabu inayokuja? Hebu nendeni kwa tafsiri nyingine hapa. Hebu nifungue tafsiri hapa kwa haraka haraka.
Kilichobaki kwetu sasa ni kufanya lile tu ambalo tunaona.
Luka 3:7. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kukimbia hasira itakayokuja? Bwana asifiwe sana. Sasa ilifika mahala wanaitwa ni wazao wa nyoka. Kwa nini ni wazao wa nyoka? Kwa sababu ya matendo mabaya ambayo wanayafanya. Mathayo 23:33. Mathayo, huyu ni Yesu anaongea. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, wanafiki mnaotoza watu zaka hata juu ya majani yenye harufu nzuri. Hebu niangalie hapa kwa haraka haraka hapa.
Tunaishi kwa ramani yako Mungu.
Hebu niende kwenye tafsiri ambayo itakuwa ni sawa. Mathayo 33 nasema hivi. Mathayo 23:33 anasema, enyi nyoka wana wa majoka, mtakimbiaje hukumu ya jehanamu? Hebu sasa nisome nako. Oh, samahani, nilikuwa kwenye 23. Sasa anasema hivi, enyi kizazi cha nyoka wenye sumu, enyi kizazi cha nyoka wenye sumu, kwamba enyi kizazi cha nyoka wenye sumu, yaani ni kizazi ambacho kina watu ambao ni mfano wa nyoka wenye sumu, wako tayari kumng'ata yeyote, wana meno iliyotoka, wana meno ambayo iko tayari kung'ata yeyote ili kusudi afe kwa sumu alionayo. Enyi kizazi cha nyoka wenye sumu, mnawezaje kuepuka hukumu ya moto wa jehanamu? Kwamba mtawezaje kuihukumu ama kuikimbia hukumu ya moto ya jehanamu, hukumu ijayo, kwa tabia mbovu mlizonazo? Bwana asifiwe sana. Mmeshikilia udini, udhehebu, mpo tayari kuua yeyote kweli. Mmeshikilia uchawi, ushetani, upumbavu na ushirikina. Pumbavu kabisa. Afu mnakaa kila siku madhabahuni kwamba tuende kwamba njooni kwa Mungu. Hakuna Mungu shetani, hakuna Mungu nyoka. Alafu ndio wa kwanza kunena kwa lugha, ndio wa kwanza kutawa, ndio wa kwanza kutabiri. Pumbavu kabisa. Hamna lugha, hamna roho yeyote taira. Unajua dhehebu za leo zimekuwa na roho taira ambaye anawaruhusu kuangamiza damu yeyote, kumwaga damu yeyote. Huyo ni roho taira ambao dhehebu nyingi, dini zote zimekuwa nazo kwa asilimia kubwa. Pumbavu kabisa. Kwamba Wakristo hakuna kuongea na Waislamu. Pumbavu kabisa. Kwamba sio dini yangu, sio dini yangu. Pumbavu kabisa. Ushetani hakuna. Kristo hajagawanyika. Kristo habagui yeyote. Kristo hakuja kwa sababu ya kundi ama dini yeyote. Alikuta dini duniani, hakuleta dini yoyote. Pumbavu kabisa. Kwamba mimi siwezi kuongea na Muislamu, kwamba sio dini yangu. Shetani mkubwa, pumbavu kabisa. Mimi nilifika mahala namsaidia Muislamu kumtoa kazini kumpeleka kwake. Ni Muislamu huyo na sio dini yangu, lakini namsaidia. Kwa nini? Iweni na huruma kama Baba alivyo na huruma. Mimi siwezi nikamsaidia, sio dini yangu, sio dhehebu langu. Shetani mkubwa kabisa kabisa. Yaani wewe ni zaidi hata shetani wewe kabisa. Siwezi nikamsaidia, sio dini yangu. Pumbavu kabisa. Nenda ukafe sasa. Lakini ukweli ni kwamba tendeni lililo jema, kataeni lililo baya. Huyo ndio Yesu. Ambalo hupendi kutendea usimtendee na mwingine. Na utakalo kutendewa, na utakalo kutendewa watendeeni na wengine. Mnakaa mnafanya ujinga ujinga mwingi sana. Mmekuwa na uadui wa kidini, uadui wa madhehebu. Hapana. Mimi nafikiria huyu ni shetani, huyu ni shetani, huyu ni shetani huyu. Sababu sote ni wana wa mtu mmoja aliye Baba, Mungu aliye juu sana ndiye Baba. Tumenunuliwa kwa damu ya Yesu, tumekombolewa kwa damu ya Yesu ili kuwa mashahidi wa Mungu duniani. Lakini bahati mbaya tumekalia ujinga mwingi sana kwamba hawa wa hawa, hawa ni wa hawa. Hapana, Kristo je, amegawanyika? Hapana. Imani moja, ubatizo mmoja, mwili mmoja. Watu wa Mungu nyie, Dini, dhehebu alikupeleke mbinguni. Tunakwenda mbinguni kwa mahusiano, mahusiano baina ya mimi na Mungu, baina ya wewe na Mungu, na sio udini na udhehebu ambao mmeshikilia. Hapana, hata kama sio wa dhehebu lenu, msaidie huyu. Hata kama sio wa dini, msaidie huyu. Ishi binadamu na sio udini. Ishi binadamu, ule ubinadamu umekwenda wapi? Mpo tayari kuua kwa sababu binadamu haupo tena. Pumbavu kabisa. Alafu eti ni Mkristo, eti ni mlokole. Wewe ni mpumbavu, wewe ni mbwa kama mbwa wengine tu. Mchungaji vipofu. Alafu mnakaa mnaongoza waumini. Mimi nakwambia muumini ambaye una mchungaji wa aina hii. Mchungaji yeyote ambaye hana dira, hana mwongozo, hana jibu ya kwamba tunatoka hapa tunakwenda pale, kama hana jibu ya maswali hayo, kimbia, kimbia dhehebu hilo. Lakini kwa sababu tumekalia ushabiki usio na maana yoyote, ndio watu wanakaa makundi makundi. Mimi ni wa huyu, mimi ni pumbavu kabisa. Shetani kabisa. Ukisirika, huzuni ya jinsi ya Mungu leta toba. Acha ubaya, acha ushetani, acha ushirikina. Wapendeni watu wengine, watendeeni watu lile ambalo unataka kutendewa. Sio unapenda kutendewa usimtendee na mwingine. Huyu ndio Yesu huyo. Sio mnakalia ujinga ujinga usio na maana yoyote. Mashetani kabisa. Tubuni dhambi, tubuni dhambi, acheni dhambi, acheni dhambi, tubuni dhambi, maana ufalme unakaribia. Mnakalia ujinga usio na maana yoyote. Sipendi kuongea sana. Uadui kati ya dini na dini, uadui kati ya madhehebu na madhehebu. Mungu asaidie sana. Mungu awape neema ya kujua ama kuelewa haya ambayo ninaongea siku ya leo. Mungu atie nguvu sana. Neema na amani ziwe nanyi. Sauti ya mtu aliye na uchungu mwingi sana moyoni anasema, tengenezeni njia zenu, madhehebu, dini kwa dini. Yesu mhukumu wake yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na matendo yake. Na hii ndio maana ya neno Maranatha, na uje Bwana Yesu. Amen.